Wow. E bwana, Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete yeye ameonyesha kuguswa na mafanikio makubwa ya msanii wa Bongo Movie na mchekeshaji Idris Sultani ambaye amekuwa Mtanzania wa kwanza kabisa kuonekana katika mtandao wa Netflix. E bwana, mi naomba kwanza tupige makofi tafadhali. Kuonekana kwenye mtandao wa Netflix sio jambo la kitoto, ametuwakilisha kwa kweli. Amefanya jambo kubwa sana, amefanya jambo la kuandika historia. E bwana, Netflix ni mtandao ambao unakusanya filamu kubwa na bora hapa duniani. Tazama kitu kama hicho, kwa nini tusimsivie jamani? Hongera kwake. Sasa kupitia akaunti yake ya Twitter, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete yeye ameonyesha hisia zake kwa kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nimepata wasaa wa kutazama Slay on Netflix na kumuona Idris Sultani katika sinema hii. Nimefarijika sana na hatua hii aliyoipiga. Ametuweka Watanzania kwenye uso wa Netflix. Ni mwanzo mzuri sana, tumuunge mkono, afanye kazi vizuri zaidi na azidi kututoa kimasomaso huko mbeleni. Hicho ndicho kitu ambacho alikiandika Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya nne. Aliandika kitu hicho katika akaunti yake ya Twitter. Sasa pale chini Idris Sultani naye akaonyesha kufurahishwa sana na ujumbe wa JK. Hivyo basi naye akaenda kukomenti pale chini ya posti ya JK kwa kuandika hivi. Aliandika kwanza baba mara tatu, aliandika baba baba baba. Alianza posti yake kwa kuandika hivyo, yaani aliandika jina la baba mara tatu, na kama sijakosea alimaanisha kale kawimbo fulani hivi maarufu wanaimbaimba kwenye maharusi harusi hivi sana sana pale kwenye kutambulisha tambulisha hivi wanaimba baba baba. Alafu akaweka emoji fulani hivi ya kujiziba uso kwa maana ya kijaibu fulani hivi. Alafu akaendelea kusema, mapenzi yako kwangu na kwa maendeleo ya vijana wa Kitanzania kama mimi ni tosha kuonesha weupe wa nuru ya nafsi yako na moyo. Mwenyezi Mungu akupe mema utakayo kabla hata ya wewe kumuomba, na apokee dua zetu kwako na familia yako. Na akamalizia kwa kuweka emoji ya kopakopa hivi ya macho kwa maana ya upendo, na akaweka pia emoji ya kufunga mikono kwa ishara ya kuonesha shukrani, yani upendo kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais huyu mstaafu wa awamu ya nne, na akaweka ishara ya shukrani, kushukuru kwa kile ambacho amekionesha kwake. Of course hiki ni kitu bora sana ambacho kimeonyeshwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kuikubali kazi ya msanii au kukubali kazi ambazo wanafanya wasanii ni inaleta hamasa ya kufanya vizuri zaidi. Inakuwa ni kama motisha fulani, hata usipotoa zawadi, ila ukionesha tu kwamba umeikubali kazi unakuwa umewapa hamasa kubwa sana. Lakini pia kuna wasanii wengine wa Bongo Movie ambao wamewahi kushine kwenye industry. Wasanii hao ni pamoja na marehemu Steven Kanumba, apumzike kwa amani, ambaye alifanikiwa kuipeleka Tanzania mahali fulani hivi baada ya kufanya kazi na wasanii wakubwa hasa kutoka nchini Nigeria, na mmojawapo akiwa Ramsey Nouah ambaye umeonekana pia kwenye movie hii ya Slay huko Netflix. Lakini pia wasanii wengine waliowahi kufanya vizuri ni pamoja na Mr Beneficial, jina lake halisi ni Brian Anel, na Mgosi. Hawa ni moja ya vijana waliotengenezwa kwenye kundi la Timamu kupitia stand up comedy. Mr Beneficial amekuwa akifanya vichekesho vya majukwaani na kutengeneza vipande vya video kisha kutupia mtandaoni. Kwa sasa ni kama ameshika mitandao hivi kwa lafuzi na staili yake ya machalii wa Arusha. Lakini pia wakiongozwa na Timothy Conrad nchini Marekani, Wamefanikiwa kuigiza filamu ya Nothing Else ambayo imeingia Amazon, ambako sio rahisi kwa wasanii wa KTZ kufanya hivyo. So hayo ni mafanikio makubwa sana katika industry hii ya Bongo Movie na taifa kwa ujumla, maana kupitia juhudi zao wanalitangaza taifa na kutangaza au kutanua wigo wa mauzo ya sanaa kitaifa. Alichokifanya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa Idris Sultani kiliwahi kutokea pia kwa msanii Alikiba au King Kiba wakati ameachia ngoma yake ya Seduce Me na ikaenda viral. So watu kibao wakiwemo viongozi mbalimbali waliposti katika mitandao ya kijamii kuonesha kuwa waliunga mkono na kukubali kwamba kazi ya msanii Alikiba katika ngoma ya Seduce Me ilikuwa ni kazi yenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia imewahi tokea kwa msanii Lavalava ambaye yuko chini ya record label ya WCB Wasafi na kibao chake cha Singeli ambacho alimshirikisha Meja Kunta kinaitwa Wanga Wabaya, ila ndani yake kulikuwa na neno ambalo lilibamba sana hivi linaitwa Kwio. Mara baada ya kuonekana ngoma yao inachezwa na mwanamuziki mkubwa wa Marekani Alicia Keys akiwa na mke wake na mkuu wa mkoa wakati huo wa jijini Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliuposti wimbo huo katika Instagram akaunti yake na kuwapongeza Lavalava na Meja Kunta kwa kazi kubwa sana. Sasa kwa Idris Sultani, of course inakuwa ni mara ya kwanza kufanya kazi kubwa na wasanii wakubwa na kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa filamu. Idris sio mtu ambaye anaimbwa sana kwenye industry ya Bongo Movie, ila amekuwa na mafanikio makubwa sana. Utakumbuka watu kadhaa wamewahi kufanya vizuri kwenye mashindano ya BBA maarufu kama Big Brother yanayofanyika ACA, ila Idris amekuwa consistent kwa sababu hajawahi shuka, japo watu walitabiri kwamba Idris angepotea baada ya kurudi Bongo kwa maana ya Tanzania, ila mambo yamekuwa tofauti. Idris ikawa na roho ya paka na zaidi kufanya mambo mazuri sana kihistoria ya kizazi mpaka kizazi. E bwana, hiyo sasa ni habari. Idris kufanya vizuri na rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amepongeza kwa kazi nzuri ya kuipeperusha bendera ya TZ katika mtandao wa Netflix. Wewe mtazamaji una maoni gani juu ya hii? Niandikie katika sehemu ya comment section maoni yako ili tushare, au sio? Lakini pia ni muhimu kusubscribe kama ulikuwa unatizama video hii bila ya kusubscribe. Sasa unaweza kusubscribe kwa kugusa neno jekundu lililoandikwa subscribe lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, na utagusa alama kengele itakayojitokeza. Hapo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli hii. Usisahau kulike, comment na kushare linki na marafiki. Kwa majina naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.
والمذنبون. الو the Premier League the English. مانشستر يونايتد 2، تشيلسي 5، ليدبودا تشت بودا كل شيء فالكل بسوخة في المدبوتة سكل أو أنا إيش اسكت.